Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maandamano ya maelfu ya watu nchini Venezuela yasababisha vifo vya watu wasiopungua watatu. Siku 100 za urais Ghana, tunatazama miezi mitatu ya mwanzo ya Nana Akufo-Addo. Na je, utajuaje lini volkano italipuka? Wataalam watatuambia jinsi ya kubaini hilo kwa kutumia teknolojia.
Na katika michezo leo, bingwa wa tenis Serena Williams amewacha wengi vinywa wazi baada ya tangazo kwamba anao ujauzito. Naam, kwa mujibu wa tarehe alizotangaza ni kwamba alishinda taji la Grand Slam Australia Open akiwa tayari mjamzito.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Takriban watu watatu wamekufa baada ya Venezuela kukumbwa tena na maandamano mapya ya upinzani hii leo. Vurugu kubwa zilitokea jana katika maandamano mengine kama hayo. Maelfu ya watu waliandamana katika mji mkuu Caracas. Kulikuwa na makabiliano na polisi wakati wafuasi wa Rais Maduro walipozingirwa na waandamanaji wanaopinga serikali. Mpaka sasa watu 8 wamepoteza maisha tangu ghasia hizi zizuke mwezi huu. Mgogoro wa kisiasa na kiuchumi umeongezeka nchini Venezuela baada ya upinzani kuanzisha maandamano kupinga serikali ya mrengo wa kushoto ya Rais Nicolas Maduro. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Makumi kwa maelfu ya watu waliandamana kudai uchaguzi mpya wa urais na kuachiliwa kwa wanasiasa wa upinzani waliofungwa. Rais Maduro ameulaumu upinzani kwa kuwashambulia polisi. Makundi ya upinzani yalitoa wito kwa wafuasi wao kushiriki katika maandamano ya kuipinga serikali nchini kote tangu jana Jumatano.
Nadhani tutashinda kwa maandamano haya. Huu ni uhuru wetu wa pili kwa Venezuela. Hii ni siku ambayo tumekuwa tukiisubiri. Tumekuwa na shauku nayo.
Waandamanaji wanaoipinga serikali walikabiliana na polisi wa kutuliza ghasia mjini Caracas na miji mingine, na askari wa usalama nao wakirusha mabomu ya kutoa machozi na risasi za mpira. Makumi kwa maelfu ya watu wanaoiunga mkono serikali nao walikusanyika upande wao mjini Caracas ambako Rais Maduro alihutubia.
Y Venezuela no acepta
Na Venezuela haikubali na haitakubali kusalitiwa na kutishwa na idara za serikali na vibaraka wao ndani ya Amerika ya Kusini.
ni de sus títeres en América Latina.
Serikali ya Rais Maduro imekuwa ikiwalaumu mabeberu wakiongozwa na Marekani kwa kudorora kwa uchumi wa nchi yake. Wakati wa maandamano haya, kijana wa miaka 17 aliuawa kwa kupigwa risasi mjini Caracas, huku mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 23 alipigwa risasi katika mji wa San Cristobal, mashariki mwa Venezuela. Zaidi ya watu 50 wakiripotiwa kujeruhiwa nchini kote. Kumekuwa na ripoti za wizi na uporaji kwenye maduka mjini Caracas. Tayari watu 500 wamekamatwa kwa mujibu wa shirika moja lisilo la kiserikali nchini Venezuela. Waandamanaji wanaoipinga serikali wanadai kuondolewa kwa majaji katika mahakama kuu, kuachiliwa kwa wafungwa wa kisiasa, kufanyika kwa uchaguzi mkuu mpya na kuruhusiwa kwa misaada ya kibinadamu kama vile dawa. Wakati Rais Maduro akiendelea kulaumu mataifa ya nje kwa ubeberu kuingilia mambo yake ya ndani, huenda utawala wake ukaendelea kukabiliana na maandamano zaidi ya kumpinga katika wiki kadhaa zijazo. Zawadi Machibya, BBC.
Na habari zaidi kuhusiana na matatizo haya yanayotokea huko Venezuela unaweza kupata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, taarifa kamili kabisa ya taarifa hiyo kuhusu Venezuela. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Madaktari mjini Mumbai nchini India wameonyesha video ya mtu anayedhaniwa kuwa ni na uzito mkubwa zaidi duniani akiwa amepungua kwa kiasi kikubwa. Eman Ahmed unayemwona hapa kutoka Misri aliwasili nchini India mwezi Februari kwa ajili ya matibabu ya unene uliopindukia na matatizo mengine. Katika video hiyo anaonekana akiwa mchangamfu huku akiwa amepungua sana. Madaktari wanasema kuwa haya ni matokeo ya upasuaji na matumizi ya chakula maalum. Amepunguza karibu kilo 250.
Mahakama ya juu kabisa nchini Pakistan imeamrisha kufanywa upelelezi zaidi kuhusu tuhuma za ufisadi zinazomkabili Waziri Mkuu Nawaz Sharif na familia yake. Mahakama hiyo imetoa uamuzi kuwa hakuna ushahidi wa kutosha wa kumwondoa madarakani. Uhalali wa biashara ya familia yake katika nchi za nje umetiliwa mashaka. Utafiti wa awali uliofanywa nchini Ufaransa umekadiriwa kwamba dawa iliyotumiwa kutibu maradhi ya kifafa na ya akili imesababisha athari kubwa kwa karibu watoto 4,000. Shirika la Taifa la Usalama wa Dawa limesema wanawake wajawazito waliotibiwa na dawa hiyo iitwayo Valproate wapo hatarini kujifungua watoto walioathirika. Dawa hizo hutolewa kwa kuandikiwa na daktari duniani kote. Na wiki hii Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ametimiza siku 100 madarakani. Aliingia ofisini akiahidi kuimarisha hali ya maisha kwa kuzingatia sera mwafaka za kiuchumi. Nchi hiyo ina deni kubwa la umma kiasi cha dola bilioni 30 na kila mwaka huhitaji zaidi ya dola bilioni 1.5 kujitahidi kupunguza mwanya unaojitokeza katika kuimarisha miundombinu. Alex Muridhi anaangalia ufanisi wa rais huyo mpaka sasa.
Albert Kumson hutengeneza sabuni katika mji wa viwanda wa Tema nchini Ghana. Baada ya kujaribu biashara kadha, hatimaye aliamua utengenezaji sabuni, akitumaini atapata pato thabiti. Lakini anaeleza imekuwa vigumu kuendelea na biashara hii.
Changamoto kubwa ilikuwa ni fedha. Ni vigumu kupata fedha kutoka benki au mashirika ya kifedha. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwa kiwango kidogo. Hutumia akiba yangu mwenyewe na huchukua mikopo kutoka kwa familia na marafiki ili kuendeleza biashara.
Benki Kuu ya Ghana imepunguza riba, lakini mabadiliko hayo bado hayajawafikia wakopaji katika benki za biashara kama Albert. Kupunguzwa kwa riba na Benki Kuu na kutopungua gharama za kukopa katika benki za biashara ni jambo ambalo linawatia wasiwasi wataalamu wengi.
The reliefs in the budget and the strategy in the budget will not translate to immediate reduction, for instance, in interest rates significantly, which is a key input cost for I think beyond that, government has talked about certain growth, certain interventions in rail, infrastructure,
Ruzuku kupitia bajeti na mipango ya kupunguzwa kwa riba mara moja ni suala muhimu katika gharama za biashara. Nadhani zaidi ya hayo, serikali imezungumzia juu ya ukuaji wa aina fulani na kuingilia katika masuala fulani kama miundombinu ya reli, elimu ya bure katika shule za upili.
free senior high school, that.
Lakini ukiangalia ukubwa wa matatizo hayo, sidhani mambo tunaweza kuyatekeleza katika mwaka mmoja.
I think if you look at the magnitude of our problems, it's not something we can do in a year.
Rais Akufo-Addo alirithi uchumi uliokuwa unayumbayumba. Aliahidi kuurekebisha na nchi kuweza kuendelea tena. Aliahidi kulinda fedha za umma, lakini akawachagua zaidi ya mawaziri na manaibu waziri 100. Ushuru maalum wa bidhaa za mafuta umepunguzwa, lakini nauli zimeongezeka kwa asilimia 15 kutokana na bei ya vipuri, utunzaji magari na bei ya mafuta kuongezeka tangu makadirio ya nauli mwaka mmoja uliopita. Sarufi ya nchi imekuwa thabiti kwa muda sasa, na karibu dola milioni 100 zimetolewa kusaidia viwanda, hii ikiwa ni ahadi moja ya Rais Akufo-Addo wakati wa kampeni. Na ingawa kiwango cha mfumuko wa bei na mapato kimeshuka sana na ni cha chini zaidi katika muda wa miaka miwili iliyopita, serikali itabidi kuendelea vivyo hivyo kabla Waghana kuanza kuhisi kweli kuna mabadiliko katika maisha yao. Alex Mureithi, BBC.
Na matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata pia kupitia bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Polisi wa kuzuia fujo katika mji mkuu wa Venezuela, Caracas, wametumia gesi ya kutoa machozi kwa waandamanaji wa upinzani ambao wamekuwa wakiandamana kwa siku ya pili mfululizo kulalamikia serikali ya Nicolas Maduro na matatizo makubwa ya kiuchumi nchini humo. Wiki hii Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ametimiza siku 100 madarakani. Aliingia ofisini akiahidi kuimarisha hali ya maisha kwa kuzingatia sera mwafaka za kiuchumi. Ghana ina deni kubwa la umma na kila mwaka huhitaji zaidi ya dola bilioni 1.5 katika kuimarisha miundombinu. Na mtakumbuka majuma kadhaa yaliyopita hapa BBC tulikuletea taarifa ya wanahabari wa BBC walioponea chupu chupu mlipuko wa volkano uliotokea karibu nao kwenye mlima wa Etna. Walikuwa wamekwenda kuandaa taarifa kuhusu mbinu mpya ya kutambua ni lini volkano inaweza kulipuka kwa kutumia teknolojia ya satellite. Maximiliana Mtenga ana maelezo zaidi.
Hii ni mojawapo ya volkeno duniani ambazo zinatoka na hulipuka mara nyingi. Mwezi uliopita, waandishi wa BBC waliponea chupuchupu volkano iliyolipuka kwenye mlima Etna wakiwa karibu. Milipuko ya aina hii ni nadra na haitabiriki. Hata hivyo, majivu ya moto yanayotoka mle yanaweza kutabiriwa. Ni kwa sababu mlima Etna unafuatiliwa saa 24 na wanasayansi wakitumia vifaa mbalimbali.
Yeah, Mount Etna is one of the most thoroughly monitored volcanoes on Earth.
Mlima Etna ni mojawapo ya volkeno hatari zinazofuatiliwa kwa karibu sana duniani, lakini kuna volkeno zingine nyingi hatari, hususan katika nchi maskini ambako uangalizi ni hafifu ama hakuna uangalizi kabisa.
But obviously there are many other volcanoes and many dangerous volcanoes, especially in poorer countries where monitoring is much more rudimentary or in many cases completely absent.
Lakini sasa mradi mpya utabadilisha hali hiyo. Katika chuo kikuu cha Leeds hapa Uingereza, wanasayansi wanaanza kutumia mitambo ya satellite kufuatilia kila volkano duniani ili kuweza kutoa tahadhari mapema.
Kwa watu wanaoishi kwenye maeneo ya volkeno ambazo hazifuatiliwi, hii inaweza kuwa na athari kubwa. Volkeno ikianza kutokota halafu tuitambue kupitia mfumo huu, tutaweza kutoa tahadhari kwa wale wakazi na inaweza kuokoa maisha ya watu.
Hivi ndivyo inavyofanya kazi. Kabla ya volkano kulipuka, majivu ya moto huanza kutoka yakitokea chini ya dunia na kusababisha ardhi kuvimba. Ni tofauti ndogo ambayo ni ngumu kuitambua, lakini inaweza kutambuliwa kutokea angani. Mitambo ya satellite inaweza kupima mabadiliko haya hata yakiwa ya milimita chache, na ikitambua chochote, hii ni ishara kuwa volkano inakaribia kulipuka. Uwezo wa kutambua volkano kubwa kabla haijalipuka ni hatua kubwa. Kufikia mwisho wa mwaka huu, wanasayansi wataweza kuweka chini ya uangalizi volkano zote 1500 zilizopo duniani. Maximiliana Mtenga, BBC.
Wabunifu wa mifumo ya kiteknolojia kutoka nchi za Afrika wapo hapa London ili kufanya maonyesho ya baadhi ya mifumo ambayo wamebuni ili kupata wawekezaji na michango ya wataalam. Na mmoja wa wabunifu waliofika hapa London kwa maonyesho haya ya kiteknolojia ni Joel Macharia. Yeye ni mwanzilishi mkurugenzi wa kampuni ya Abacus. Aliiunda kampuni hii kuwawezesha watu kupata taarifa kuhusu masoko ya hisa barani Afrika kupitia app au programu tumishi. Karibu sana Bwana Macharia.
Asante sana.
Kwa hiyo ulikaa na kuona kwamba kuna masoko ya hisa Afrika, ngoja nitumie mwanya huu kutengeneza kitu hiki.
Ndio. Nilikuwa najaribu kuwekeza hela zangu mimi mwenyewe na pale napata kwamba sipati news na information ambayo inanisaidia mimi. Ndio nikaona kwamba naweza tengeneza kampuni ambayo itawasaidia watu wengine. Kama wewe mwenyewe ukiwa umekaa hapa London unataka kuwekeza hela zako kwenye hisa Nairobi za Kenya.
Kampuni za hisa za Kenya au za Afrika nzima, sio?
Tumeanza na za Nairobi kwanza, Kenya, lakini tunataka kuanza kuunganisha sasa zote katika bara la Afrika.
Kwa hiyo umetengeneza hii app program tumishi, wewe mwenyewe unapataje faida?
Ndio. Sisi kuna nafasi kwenye hiyo app. Kuna information ambayo ukitaka kuangalia, kama sasa ukitaka kujua bei za hisa ulizotaka kununua sasa hivi ni lazima unalipia, na ukinunua zile hisa ama ukiwekeza pesa zako kwenye tuseme dhamana zile za serikali, tunachukua commission pale. Kuna kiasi ambacho tunalipisha ili kupeleka pesa zako kutoka akaunti yako kwenye zile investments, kwenye zile hisa, kwenye zile dhamana.
Na hii si mara ya kwanza wewe kuanzisha kampuni kama hizi, umeshafanya kampuni kadhaa kadhaa wa kadha, lakini kwa vijana ambao wanakutizama hivi sasa, ni kitu gani ambacho watizame kuona nafasi hizi ambazo zipo hasa kwa kutumia teknolojia hii ya kisasa ya kutumia simu tu ya mkononi?
Unapoangalia, tuseme ukijiangalia wewe mwenyewe unaona kuna shida ambazo ungetaka, kuna mambo ambayo ungetaka kufanya, lakini kuna shida ya kufanya mambo haya. Na ukiwauliza marafiki zako ama ukiwauliza watu wengine unapata kwamba wako na zile shida wenyewe. Kwa hivyo unapata kuna nafasi hapo. Uzuri wa teknolojia ni kwamba hauhitaji hela mingi, hauhitaji kujenga jumba kubwa na kujaza kama hapa hivi kamera ama studio. Ukipata mtu ambaye anajua ama wewe mwenyewe ukijua kutunga zile app ama kutunga websites, yani kwenye tovuti, unaanza haraka na unajaribia, unajenga kitu kidogo, unauliza marafiki wako waanze kutumia. Na kama kwetu hivyo ndivyo tulivyoanza. Mimi nilikuwa najijengea service, nilikuwa nataka kujisuluhishia shida yangu. Sasa ndio nikapata kwamba watu wengi sana wako na hiyo shida, na kuangalia nilipokuwa naendelea hivi napata watu ambao hawako wa Afrika ambao wametoka kule barani, kama wenye wako hapa London, wenye wako US, ndio walikuwa wananiuliza sasa tumeona kwamba uko na Tumeona kwa tovuti ama tumekuona kwenye televisheni na tunataka kuwekeza hela zetu nyumbani.
Kwa hiyo mnapokuja hapa, kwa mfano mko hapa London, mnakuwa mnazungumza nini?
Ndio tukapata.
Mnabadilishana mawazo au kuna mtu anaweza kuja kutaka kununua hii program tumishi yako, app yako?
Ndio, na nimekuja kwa sababu nimepata nafasi ya kuongea na Wakenya ambao walioko hapa London na kuelewa ni shida gani ambazo wanazo. Na unapokuwa tuseme unataka kujenga kampuni wewe mwenyewe, inabidi kila wakati unauliza wale ambao unatarajia ndio watakulipa ama wenye watanunua hizi bidhaa ama wenye watachukua hii program tumishi. Lazima unajua ni mambo gani ambayo wanatafuta, ni shida gani ambazo wako nazo na unawasaidia hapo hivyo.
Asante sana Joel Macharia. Basi utaniambia na mimi nifanye ujasiriamali, utanipa wazo lako moja, sio?
Nitakueleza pale hivyo.
Ngoja tukienda kwenye mapumziko. Asante sana. Huyu ni Joel Macharia akizungumza nasi moja kwa moja hapa katika Dira ya Dunia. Baadaye kidogo katika habari za michezo tutakuwa na Dayo Yusuf. Tutaangalia wakimbiaji wa London Marathon tayari wamekwishaanza kuwasili hapa kwa ajili ya michuano ya London Marathon mwezi huu. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni habari za michezo, na leo tuko na Dayo Yusuf. Dayo, karibu.
Asante sana Salim. Naam, huenda leo Wayne Rooney akacheza duru ya pili ya robo fainali ya kombe la Europa dhidi ya Anderlecht. Kapteni huyo wa United hajacheza mechi zozote tangu mwanzoni mwa Aprili kutokana na jeraha la mguu, na tangu Februari amecheza mechi tatu pekee. Rooney hata hakuwepo walipokutana raundi ya kwanza nchini Ubelgiji na Anderlecht, mechi iliyomalizika sare ya 1-1, lakini huenda akapata fursa leo uwanja wa Old Trafford. Kwa mujibu wa meneja Jose Mourinho, wanahitaji uzoefu wake katika mechi ya leo.
Working now is improving, and if in this
Anajitahidi sana na ameendelea kupata nafuu, na tunamtazama wakati wa mazoezi kwa makini. Iwapo tutaona matokeo mazuri, bila shaka nitamchagua katika kikosi. Anao ujuzi mkubwa. Nadhani ni mchezaji anayeweza kutufaa sana. Iwapo tunataka magoli atatusaidia. Tukitaka kumiliki mpira katika mechi atatusaidia.
Nazo mechi zingine usiku wa leo ni kama unavyo hapa, ambapo Ajax wanakutana na Schalke, huku wengi wakitazama iwapo mechi itaanza kwa utulivu, hasa baada ya mechi yao iliyopita kukumbwa na ghasia za mashabiki nje ya uwanja. Na unaweza kufuatilia matokeo ya mechi hizo zote katika mtandao wetu bbcswahili.com. Bingwa Olimpiki Vivian Cheruiyot amesema kwamba inahuzunisha sana kuona kuwa amekuwa akishindana na wanariadha waliotumia dawa zilizopigwa marufuku. Bingwa huyo mbio za mita 5,000 alikuwa akizungumzia Mkenya mwenzake Jemima Sumgong ambaye alikutwa na hatia hiyo na sasa hatatetea taji lake mwishoni mwa wiki katika mbio za London Marathon. Majina makubwa tayari yamefika mjini London kushiriki mashindano hayo yanayofanyika kila mwaka. Mmoja wa kutazamiwa ni Feyisa Lilesa kutoka Ethiopia ambaye anaishi uhamishoni nchini Marekani. Ameahidi kwamba atatumia mashindano hayo kufanya kama alivyofanya wakati wa Olimpiki mjini Rio, yaani kupinga dhulma dhidi ya jamii ya Oromo nchini Ethiopia anazodai zinafanyiwa na serikali. Na Jumatatu ijayo Serena Williams anatarajiwa kutangazwa tena bingwa namba 1 duniani wa tenis ya wanawake. Alidokeza hapo jana katika picha ya Instagram kwamba anao ujauzito wa wiki 20. Hii ina maana kwamba hatocheza msimu huu, na kwa mujibu wa sheria za tenis za kimataifa atahifadhi taji lake hilo mwaka mzima au kwa muda wa mwaka mmoja baada ya kujifungua bila kushindaniwa tena. Hata hivyo, bingwa upande wa wanaume Andy Murray anahitaji kuimarisha mchezo wake iwapo anataka kuhifadhi nafasi yake. Kwa sasa ametolewa katika mashindano ya Monte Carlo Masters. Murray alicharazwa na Mhispania Albert Ramos Vinolas katika duru ya tatu ya mashindano ya Monte Carlo alipopoteza kwa seti tatu za 2-6, 6-2 na 7-5. Sasa Mhispania huyo anatazamiwa kukutana na Marin Cilic. Ni hayo tu katika michezo, turudi kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Na tukisalia katika mtazamo huo huo wa michezo, lakini sasa ni mazoezi. Na mara nyingi umekuwa ukisikia kuhusu faida ya kuendesha baiskeli, lakini utafiti mpya wa kisayansi umethibitisha kwamba kuendesha baiskeli kunaweza kukupunguzia wewe hatari ya maradhi mengi. Uchunguzi uliochukua miaka 5 kwa waendesha baiskeli robo milioni pia umebaini kwamba kuendesha baiskeli ni bora kuliko hata kutembea kwa miguu. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kwa baadhi ya watu, kuendesha baskeli wakati wakienda kazini ndio mazoezi pekee wanaweza kufanya kwa siku nzima. Wataalamu wa chuo kikuu cha Glasgow nchini Uskochi wanasema kwamba njia hii inasaidia kuzuia mtu kupata saratani kwa asilimia 45 na kupunguza ugonjwa wa moyo kwa asilimia 46.
Hii ikilinganishwa na kuendesha gari au kutumia usafiri wa umma. Inamaanisha kwamba utaishi maisha marefu zaidi. Kutembea kwa miguu kuna faida zake pia, lakini unatakiwa kutembea kwa haraka maili 3 kwa muda wa saa 2 nzima kila wiki ndio upate faida ya kiafya.
Tunahitaji kuweka usalama kwa waendesha baiskeli. Hivyo tunahitaji kuongeza njia maalum za waendeshaji baiskeli barabarani mijini. Pia kuweko na mifumo zaidi ya kukodisha baiskeli. Pia makazini kuweko vyoo vya kuogea ili kuondoa jasho. Hivyo kuna mengi ya kuwarahisishia waendeshaji baiskeli. Haya yakitekelezwa, basi watu wengi zaidi wataendesha baiskeli na kuimarisha afya za umma, kama vile ilivyofanyika Amsterdam na Copenhagen.
Mashirika ya misaada yamefurahia sana ripoti hiyo. Shirika la Uingereza la utafiti la saratani Cancer Research limesema kitu chochote kitakachokufanya uone joto, kuvuta pumzi nyingi na kuhema kinaweza kukuletea mabadiliko makubwa ya afya yako. Suluma Kasim, BBC.
Asante sana. Na sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na taarifa hiyo hiyo. Zubair Khabar Ali anasema ndio kabisa, nitafanya hivi. Nilikuuliza kama utaweza kutumia baiskeli wewe. Unasema baiskeli ilikuwa mbovu lakini nitaipeleka kwa fundi kesho. Haya, hakikisha unafanya hivyo. Willy Neibam Nova anasema ni kweli inasaidia sana, ila mitaa ya kwetu utaishia kuvunjika kiuno au kugongwa na pikipiki kutokana na miundombinu barabara isiyo rafiki. Mzaile Kiando anasema baiskeli ndio usafiri wangu kila siku ninapokwenda kutafuta mkate wa kila siku. Jamani, wenye baiskeli wenzangu, kumbe tunajitibu bila hata kujua. Vile vile nimepata ujumbe wako kupitia Instagram, unasema mambo ya Tanga, huyu ni Jamri Kitendo, anasema ukiendesha baiskeli. Vile vile tuko na Chilolo wa Chamazi, anasema yuko tayari kuendesha baiskeli, anasema unajisikia vizuri sana. Suma, wewe umeniandikia hapa kwenye Instagram, unasema tatizo ni watu wa vyombo vya moto kudharau waendesha baiskeli kwa kujiona wao ndio wenye haki ya kutumia barabara. Asante sana, na kumbuka habari zaidi kuhusiana na habari mbalimbali unaweza kuzipata kupitia bbcswahili.com, tovuti yetu maridadi kabisa. Matangazo ya radio, hali kadhalika matangazo yetu ya TV pia yanapatikana hapo. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa polisi wa kuzuia fujo katika mji mkuu wa Venezuela Caracas wametumia gesi ya kutoa machozi kwa waandamanaji wa upinzani ambao wamekuwa wakiandamana kwa siku ya pili mfululizo kulalamikia serikali ya Nicolas Maduro na matatizo makubwa ya kiuchumi nchini humo. Na rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ametimiza siku 100 madarakani. Aliingia ofisini akiahidi kuimarisha hali ya maisha kwa kuzingatia sera mwafaka za kiuchumi. Ghana ina deni kubwa la umma na kila mwaka huhitaji dola bilioni 1.5. Naam, na hatimaye nitakukutanisha na Recep au Rajabu ambaye pengine ndio kinyozi mdogo zaidi duniani mtizani. Umri wake ni miaka 4 tu, hata kusimama juu hawezi, na amekuwa akichonga vichwa vya watu nchini Uturuki. Vijana kwa wazee hutaka kunyolewa naye. Baba yake Recep ni kinyozi, na yeye amesema akiwa mkubwa ndio itakuwa kazi yake ya kila siku kwa vile anaipenda sana. Anasema watu hawamwamini, lakini mimi nitamwamini kuninyoa.
Wengine wetu ambao tuna kazi nyingi kwenye kichwa, sije akitoka katikati.
Mimi Recep nitamwachia tu. Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke.
Mimi ni Dayo Yusuf, kwa heri.
Usiku mwema. So, mimi.